Karibu sana. Ongeza makofi mpaka afike. Tunakushukuru kwa kutii sauti ya Mungu, kwa kuendelea kufanya kazi ya Mungu. Ongeza makofi, ongeza makofi until she gets here. Welcome Christina Shusho. Yes, the gospel artist herself. Karibu sana.
Asante sana. Hello, Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa nianze kumshukuru Mungu kutupatia nafasi ya leo ya upekee sana. Ukiona Mungu amekupa nafasi nyingine ya kuishi, amekupa chance ya kufanya wonders. Amen. Lakini pia niwashukuru ndugu waandishi wa habari ambao tumekusanyika katika chumba hiki na wageni wote waalikwa, ndugu zangu, marafiki zangu, waimbaji wenzangu. Asanteni sana kwa kushiriki pamoja na sisi katika mkutano huu. Kubwa nililonalo siku ya leo si geni sana, ni jambo ambalo tumekuwa nalo kwa miaka mingi na huu ni mwaka wetu wa tatu. Tumekuwa na kitu kinaitwa Mtoko wa Pasaka. Tumekuwa na season 1, season 2 na hii tuseme ni season 3 ambayo kwa upekee sana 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 imetufanya tukutane hapa na kwa sura tofauti kwa sababu ya umaalumu wake wa season hii. Mwaka huu kama tunavyofahamu Watanzania wote kwamba ni mwaka wa uchaguzi katika taifa letu, na sisi kama wasanii ni sehemu ya jamii na watumishi wa watu vile vile. Kwa jinsi yetu tumekuwa tukihudumia watu kwa nyimbo, faraja, kuwapa watu matumaini, lakini pia hatuwezi kusahau kwamba sisi ni wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa tunahusika sana kuliombea taifa letu, kulitakia mema taifa letu. Na kwa umaalumu huo na umuhimu huo, kama waimbaji, mwaka huu Mtoko wa Pasaka hautakuwa kama ilivyokuwa mitoko iliyopita, kwa maana mtoko wa kwanza season 1 na season 2 ambao kimsingi ilikuwa Christina na Wasafi. Mtoko mwaka huu ni wa waimbaji wote wa Injili kwa pamoja. Ni tamasha la pamoja la waimbaji wote wa Injili. Na nasema maneno haya nikiwa na nguvu kwa sababu kiukweli tumepewa nguvu na serikali yetu tukufu inayoongozwa na rais wetu kipenzi, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametoa baraka zake zote kwa tasnia ya Injili nchini Tanzania. Na tunamshukuru sana mama kwa hilo, kutambua nafasi ya wanamuziki wa Injili na kutupa nguvu na kutupa nafasi kwamba kama Injili na ninyi mna nafasi katika